Na msikilizaji wa Radio One Stereo, bado unasikiliza Radio One Stereo na upo ndani ya safari ya Kumepambazuka asubuhi hii ya leo, na nikukaribisha ama nikualika katika habari nyepesi nyepesi asubuhi hii ya leo. Na moja kwa moja asubuhi hii habari hizi nyepesi nyepesi, tuanzie kule West London nchini Uingereza. Tuanzie kule West London nchini Uingereza. Sikiliza hii. Paka mmoja amekimbizwa hospitalini na kutundikiwa chupa tatu za maji baada ya kulewa kupita kiasi kwa kunywa chupa nzima ya mvinyo. Ni hiyo, ni paka mmoja amekimbizwa hospitali na kutundikiwa chupa tatu za maji baada ya kulewa kupita kiasi kwa kunywa chupa nzima ya mvinyo. Tukio hilo limetokea jijini London ambapo paka huyo aliyekuwa peke yake ndani ya nyumba anamofugwa aliamua kunywa mvinyo huo ili kuondoa upweke aliokuwa nao katika kukaa kwa takriban nusu siku akiwa hayupo mwenyeji wake. Emma Faunch, mmiliki wa paka huyo, ameliambia gazeti la The Mirror la Uingereza kuwa siku ya mkesha wa mwaka mpya alitoka nyumbani kwake na kwenda kufurahi na marafiki zake na kumwacha paka wake akiwa peke yake nyumbani. Aliporudi alihisi harufu ya mvinyo ikihanikiza nyumba nzima. Alipomwangalia paka wake alimwona akiwa amelewa sana, hivyo akamchukua na kumkimbiza hospitali haraka iwezekanavyo. Hospitalini madaktari walipompokea paka yule na kumpima haraka figo zake na kuona zipo salama, na hapo ndipo akagundua kama paka huyo amelewa, hivyo basi wakamwekea maji mwilini ili kuondoa ulevi ambao ulimzidi. Ni paka huyo kule nchini London ameamua kunywa mvinyo baada ya kukaa nusu siku akiwa peke yake pasi na mwenyeji wake na yule mtu ambaye anamfuga, akanywa mvinyo na ukamzidi na kulewa na hatimaye kukimbizwa hospitali na kuwekewa drip ya maji ili basi kuondoa ulevi huo. Moja kwa moja sasa tutoke London tuelekee kule India. Tuelekee kule nchini India. Wasichana na wanawake wote wasioolewa nchini India wamepigwa marufuku kutumia simu za mikononi na atakayepinga amri hiyo atakiona cha moto. Ni wasichana na wanawake wote wasioolewa nchini India wamepigwa marufuku kutumia simu za mikononi na atakayepinga amri hiyo atakiona cha moto. Kwa nini wamefanya hivi? Sikiliza hii. Mbali ya kupigwa marufuku ya kutumia simu za mkononi, wanawake na wasichana hao pia wamekatazwa kugusa kompyuta zenye internet, na imesisitizwa kuwa atakayekiuka amri hiyo atakiona cha moto. Badala yake wanawake hao wametakiwa kutulizana ama kusoma sana au kufanya kazi za kusaidia wazazi wao mpaka hapo watakapoolewa na si kuchati kwenye simu au kompyuta na vivulana kila mara. Haya ni wasichana hao wamepigwa marufuku kutumia simu ama kompyuta ambazo zimeunganishwa na internet, badala yake wajisomee na watulizane na sio tu kukaa kuchati ama kusoga na vivulana kwenye mitandao. Kama ndo kwanza wajiunga nasi wasikiliza habari nyepesi nyepesi kutoka hapa Radio and Stereo ndani ya safari ya Kumepambazuka. Kumbuka hiki ni kituo chako bora cha matangazo nchini Tanzania. Hapa nilikuwa nazungumzia Radio One Stereo. Na sasa turudi tutazame yaliyojiri kutoka hapa Bongo. Kwa sasa turudi kutazama yale yaliyojiri kutoka hapa Bongo. Jamani, uongo ni kipaji, na unapokuwa umeamua kudanganya basi endelea kuwa na msamo wako ule ule kwa kile kitu ambacho umedanganya. Sio unategwa kidogo tu unajikuta unaingia kingi na unakengeusha uongo ambao ulikuwa tayari umeshadanganya. Nasema hivi kwa sababu jamaa mmoja ambaye anampenda sana mpenzi wake, anampenda sana msichana wake, lakini msichana yeye hampendi jamaa kihivyo, yani anamchukulia kawaida tu, yani hana mapenzi ya dhati naye. Baada ya jamaa kurudi kutoka Lushoto mkoani Tanga akiwa na rafiki yake moja kwa moja hadi nyumbani kwa msichana kule Kitunda. Kufika pale wamekuta geti limefungwa, wakagonga pasi na majibu. Wakati anataka kuondoka akakumbuka kwamba hapana, ngoja nimpigie simu. Baada ya kupiga simu mazungumzo yalikuwa namna hii. Mwanamume baada ya kupiga simu, mwanamke akapokea, hello baby, mambo. Yule mwanamke akasema poa, unasemaje? Yaani amjibu kwa ufupi kabisa. Mwanamume akasema nimekuja kusalimia mpenzi wangu, ndio naingia saa hizi kutoka Lushoto, nimeona ni vyema nije nikusalimie kabla sijaenda nyumbani. Upo wapi? Mwanamke akasema nashukuru, ila nipo mbali, nipo Dodoma. Yule mwanamume akasema do, sasa sijui itakuwaje, nipo na 500,000 hapa, ndio maana nikataka nikuone kwanza kabla sijaenda nyumbani. Mwanamke baada ya kusikia kwamba nipo na 500,000, Pale sauti ikatoka ya furaha, wow, haya bebi, naja, nipe dakika 5 nafika hapo sasa hivi, usiondoke tafadhali mpenzi wangu. Baada ya kufika pale, mwanamme akamuuliza yule mwanamke ambaye alikuja pale akiwa na sura ya bashasha. Mwanamme akamuuliza, ina maana kutoka Dodoma mpaka Kitunda ni dakika 5, umetumia usafiri gani mpenzi wangu? Yule mwanamke akasema, hapana, kuna mtaa hapo nyuma tunauita Dodoma, ndio nilikuwa hapo. Mwanamme akasema, aha, usijali mpenzi wangu, huyu ni rafiki yangu anaitwa John, ila kuna wakati tunamwita laki tano, ndio maana nikakwambia nipo na laki 5. Mwanamke akasema, unasemaje? Nakwambia vipi? Huu rafiki yangu anaitwa John, ila kuna wakati tunamuita laki tano, ndio maana nikakwambia kwamba nipo na laki 5 ili uje tukusabahi.
Station. Radio.